Wakati tunaendelea na episode ya 16, basi tunaanzia hapa mjengoni,
没有人能活着走出天。
wakati bi mkubwa mwenyewe, madam mwenyewe sasa ashachefukwa, anasema anayeingia hapa ndani kutoka hatoki hai. Unaweza kuona siku ile walinzi wengi sana walikuwa wamezunguka katika hilo eneo, lakini kuna watu ni vichwa ngumu, yaani haijalishi sehemu kuna ulinzi kiasi gani. Unapomzungumzia Sister Feng Senior pamoja na mwenzie ya mshikaji wake wa karibu Shi Lang, wanyambi sana.
是我的吗？
不能。
Sasa kuna kitu kinaitwa coming lantern, ni aina fulani ya parachuti ambalo linawashwa au linapaa juu kulingana na aina fulani ya taa ambazo zinaitwa lantern. Ni kama vile mapulizo tu au balloons, ndani linawekwa katika zile balloons ndani kunawekwa kama taa za mafuta ya kerosene, wanaita mafuta ya taa, kitu kama hicho. Basi unakuta lile parachuti linapaa linakwenda juu.
冯四娘，给我下去！
Hasa wezi wanajuana, huyo sijui ni mzee gani, sijui ni wa wapi, yani akaweza kumtambua huyu bibi Feng Senior. Sasa katika kumaindiana na nini, kamtungua yule binti mpaka akadondoka. Mzee akaamini mchezo kashaumaliza.
跟老子抢！
Yaani unajaribu kushindana na mimi kuiba upanga wewe. Huyu mzee pia inaonekana alishakuwa ameelewa kwamba kuwa asilimia kubwa upanga utakuwa ndani katika jengo hilo. Wenyewe hawaiti jengo, wanaita mansion. Lakini kuna jizi jingine lina uzoefu sana, ndio huyo hapo Shi Lang huyo hapa. Sasa angalia, kashaingia ndani ya mansion. Anatazama mule mbali, anamuona tena Feng Senior ananing'inia. Anasema wewe hakuwa na haja ya kupitia huko juu huko. Laiti angejua kwamba kuna jaribio binti alishindwa. Brother Lian,
盟主让我们在这儿大半夜守什么呢？
kwa nini sasa bosi anataka walinzi wakae hapa usiku?
就一定
Ni kwa sababu ya kumlinda.
哎，
Ana sababu zake. Ina maana hujaelewa tu bado.
盟 主当着
Leo asubuhi kuna mtu alisema kwamba huo upanga tunaotafuta utakuwa humu ndani.
进楼里，为什么晚？
Sasa inakuwaje usiku kucha baada ya tu ile tamko kutokea hapa tumewekwa walinzi wengi kulinda hapa?
盟主的意图。
Sasa mimi sina majibu juu ya hilo.
连兄，对盟
Brother Lian bwana. Unajua viongozi wanatakiwa wawe wamenyoka, kwa nini kila mara unapinda pinda?
想过我。
好了，我们不说这个。
Bana, inatosha, mimi sitaki kuongelea chochote.
哎呀，你看那
Brother Lian amenyooka sasa. We, angalia, angalia kule juu, angalia kule juu. Walinzi wakaonyeshana. Baada tu ya kutangaza zile habari kwamba upanga uko hapo ndani, yule mama ameongeza walinzi. Sasa ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka hicho Shi Lang. Alitengeneza barua feki ili kusudi pia basi aone yule mama atareact vipi. Sasa jibu ni moja, kama upanga haupo katika hili jengo, kwa nini uweke walinzi wengi?
小十一郎，
Kwa hiyo hiyo inamsaidia mwizi kujua kwamba okay, kumbe mali kweli iko hapo ndani, ndio maana inalindwa sana.
小心。
Basi Shi Lang akajitokeza mbele ya wale walinzi na akajitambulisha ili kuwafanya baadhi ya walinzi watoke hapo mlangoni. Sasa wanatimka naye,
站住！站住！
we subiri hapo. Jamaa akapita hivi.
快站住！站住！
Sasa wakati wa hilo jaribio pia upande huo wa pili unaweza kuona pia kuna mtu mwingine ambaye yupo katika plani ya kujaribu kwenda kuiba upanga. Mzee huyo hapa akashuka ndani ya ile parachuti, akatoa kwenye bati. Lakini kumbe binti alikuwa amening'inia mahali. Ikabidi kuchunguzwa atakuwa ni nani. Sasa ni usiku na mzee amefunika uso wake. Huyu dingi huyu inaonekana anajua mahali pa kupitia. Baada ya kupita, binti naye akajua mlango wa kuingilia. Basi ndivyo unaweza kuona hapo mambo jinsi yalivyo huku na huku. Basi akapita pale katikati, akatokea kwa ndani. Sasa binti ameingia humo ndani, ndio mara yake ya kwanza kuingia katika ile eneo. Da, yani kujionea huko ndani tu kwanza. Akashangaa sana. Kwanza hapo katikati pamejengwa kama hekalu. Yaani inakuwa kama vile kuna lisanamu hivi. Yaani ambapo labda ni kama vile hekalu watu wanaingiaga kuabudu hapo.
Lakini kuna lisanamu ambalo linaonekana lina mikono zaidi ya 4. Yaani kama mikono 6. Mbele na mikono miwili, kwenye mbavu miwili, kwa mgongoni miwili. Kwa hiyo pande zote lina mikono. Yaani lina mikono kama vile pea pea. Sasa binti baada ya kuchungulia anashangaa, yule mzee ameingia muda mfupi tu, mbona ashatandikwa mishale kashakufa? Binti akashangaa sana. Basi akaanza kupita kule taratibu kule nyuma nyuma kule. Anajaribu kutamani kuelewa inakuwa vipi, mbona mzee ghafla tu mapema sana kazi yake imeishia pale. Haya, basi unaweza kujionea hapo. Binti kila akitazama namna hii alikuwa na umakini. Anaona mishale kama yote imetegwa. Wazungu siku hizi wanatumia zile reza, lakini hawa wanakuwa wanatumia waya kabisa. Maanake ukijigusa tu ukagusa waya, maanake hiyo ni switch umegusa mahali fulani. Kuna kitu yani inaweza likatokea lolote. Aidha mlipuko ama basi mishale ikaachiliwa huko. Unaona imetegwa kabisa, iko standby. Binti anapita pale kwa umakini sana. Na katika ile eneo ndio sehemu ambayo inaonekana kwamba ule upanga unaoitwa Guelu Sword, ambalo nakwambia kwa jina jingine la Kiingereza wanauita Dare Kever. Ndio upanga ambao ni wa kihistoria, inaonekana unasemekana ulifichwa hapo. Sasa tumeona yule mzee ameamka kule, lakini tumepelekwa kwanza huku. Kijana Shi Yilang kawapoteza wale walinzi ili waondoke pale walipo. Alipoona sasa wanamzunguka kila upande, jamaa naye ana staili yake, kuna kitu kavaa mgongoni, kwa hiyo kinamsaidia kupaa. Sasa najiuliza ule moto haumchomi? Kwa sababu moto unaangukia hapo kwenye kisanini hapo. Binti si akajikuta kagusa waya, acha mishale ianze kumiminika. Haya, bidii na juhudi ya kupambana ile mishale isiwakute. Bado binti anakabiliana na mtu ambaye pia ni shujaa katika maangamizi. Wanapambana kwelikweli, wanapigana. Vita nzito kweli. Yaani sio vita ndogo. Hapa inabidi uprove kwamba unaweza, la sivyo lolote linaweza kukupata. Sasa binti amejitahidi kujiokoa, mshua naye yuko vizuri sana. Jamaa huko anaona raha, ameweza kuwakimbia wale walinzi katika lile eneo. Alafu mbaya kabisa haendi mbali. Yaani kwamba anazunguka pale pale katika lile jengo, upande huu upande huu, anatokea huko. Kidogo sijui akaenda kanasa kwenye gorofa kama ya 4. Yaani ile staili yake ya kupaa, hatari sana. Sasa mpaka kaangusha mtambo wake. Ikabidi sasa itolewe amri na Prince Lian kwamba basi waingie mule ndani. Lakini sasa ukiingia kizembe, kazi ndio kama hiyo. Unaona walinzi waliingia tu haraka haraka. Angalia walivyokufa kirahisi rahisi kwa haraka. Basi pale ikawa ni kasheshe sio la kawaida.
派省盟主力。
Haya, ambia watu wasambae. Sawa basi. Wakapeana mbinu pale za vita na nini, jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kumnyoosha huyu jamaa. Wanaingia kwa tahadhari kwa sababu hawajui wanaenda kupambana na mtu ambaye ana uwezo kiasi gani. Sifa yake wameisikia mara nyingi, lakini hawajui hatari yake. Haya, kuna namba ya simu hapo kwenye skrini yako, itumie ikiwa una mahitaji ya kutamani tamthilia ama sinema za namna fulani. Unaniambia tu kuna sinema naitafuta ama naitaka, basi nitakutumia. Gharama ni ndogo, unaweza ukamudu kabisa, usiogope. Sasa ikatolewa amri, mkamate huyo haraka sana. Basi wakachomoka hapo wakiwa wanajaribu kumkimbilia. Sasa angalia, jamaa ameenda moja kwa moja hadi katika sehemu ambapo lile sanamu limeweka mikono yake. Huyu mzee huku naye akawa sasa kama anamzidi nguvu binti. Kijana kule kajitahidi mpaka akawa yuko salama. Sasa kijana yuko pale, lakini kumbuka amezungukwa pale ndani, si rahisi kuchomoka. Yaani swala la kuchomoka hapo inabidi uwe mahiri sana. Jamaa amejipanga kila upande. Ukitoa uso tu una mshale. Hii ndio ile kukaa nchale, kuinuka nchale, kukimbia nchale, kutembea nchale, kuchuchuma nchale. Sijui utachagua nini. Binti yuko pale anaangalia juu, anamuona mzee Tayari kashanaswa mshale. Kwa hiyo akawa na imani kwamba kama yule mzee anaelekea kule juu kabisa mwa kichwa cha yule sanamu, kuna uwezekano basi upanga utakuwa ndio umefichwa. Yaonesha huyu mzee alikuwa anaiona, pengine anaijua ramani ya vita vizuri, yani anajua wapi pa kwenda kuipata mali. Kwa binti naye akarusha zana yake pale, akawa sasa anaelekea kule. Wakati nanga yake ikiwa imenasa vizuri, anajivuta na kamba polepole. Anaamini mzee kule anakwenda ndo kuna mali kwenyewe. Kweli bwana mzee pamoja na amepigwa mshale, lakini alikuwa yuko tayari. Yaani ile ameutoa tu uso wake namna hiyo. Mishale kama yote. Sasa anashangaa binti naye yuko mbio anaenda huko huko. Wakaanza kushindana. Yaani kila mtu anaitaka mali. Sasa mali inapatikana vipi? Lazima ujitoe muhanga. Ya, ni kitu ambacho kama ungeimagine mtu anatoka huko juu labda amedondoka au ameteleza, yaani anawezaje kupona? Lakini ndio michezo ya hatari wanayoifanya kwa sababu tu ya huo upanga ambao inasemekana ni wa kihistoria. Lakini ni upanga wenye nguvu ya ajabu na ni una ukali wa tofauti. Haufanani na upanga wa aina yoyote. Ukiwa nao inasemekana unakuwa na mamlaka ya tofauti sana. Na pia watu wa katika hili, yani watu katika hili eneo ambalo wanaliita ndio watu wa martial art. Ya, watu ambao wana uwezo wa kufanya sanaa ya ngumi. Maana yake ni kwamba wote watakuheshimu. Lakini upanga ambao inasemekana ukiwa nao basi hakuna atakaye kuweza kukutawala. Yaani una uwezo wa kuwa kiongozi fulani katika mamlaka. Sasa angalia juu ya kile kichwa cha lile sanamu kule juu kumetengenezwa kama vile ni kochi la kama likiti hivi fulani. Alafu juu ndo kulikuwa kumewekwa hilo box. Maana hilo box ndani ndo kuna hiyo Gwelu Sword ama Kiingereza inaitwa Deer Cave. Haya, akasema haya, wewe nafikiri nitakuachia kirahisi leo. Haya, sasa kijana anajitahidi huku lakini angalia anashambuliwa kila upande. Amejitahidi sana. Sasa kuna kipindi inaonekana kama Prince Lian yeye mwenyewe vikamshinda. Inabidi ashuke chini. Mzee kashapata mali. Yaani kitendo cha kufunua kitambaa tu cha ile mali ambao mishale imeingia kwenye koromeo pale pale. Mzee kazi yake imeishia hapo. Sasa mzee kashapigwa mishale mahali pabaya, lakini huwezi amini upanga kaung'ang'ania. Yaani hataki kuachia. Anataka abaki nao tu mpaka mwisho. Sasa watu wengi tayari walikuwa washaona, kumbe kweli tunaona kuna box kule mzee katoka nalo. Hawa wezi hawa ni wezi wa aina gani? Inaonekana kabisa wana experience nzuri kwamba ni wapi mali ilipokuwa imehifadhiwa. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake akawa anataka kuhakikisha kwamba anataka kuona ndani ya ile box kuna nini, kwa sababu hilo box inasemekana kwamba lilikuwepo hapo, lakini madam amewadanganya watu kwamba hilo box limeibiwa na mwizi ni kijana Shi Lang. Kwa binti akajivuta katika kujitafuta ili kusudi aweze kulichukua lile box. Wakati huo basi Shi Lang anaendelea kuwachelewesha wale askari.
先生，真是你啊！
Anasema kumbe ni wewe kweli?
哦，
Sasa uzuri ni kwamba wamekutana hapa Shi Lang pamoja na brother Yang Kaitai. Kwa hiyo akamuomba brother Yang Kaitai aweze kumsaidia kuwachelewesha walinzi wengine. Mwamba ndo akachomoka akakatisha kuelekea upande wa lile salamu ili kusudi aweze kuona jinsi gani anaupata ule upanga. Sasa binti mahali alipojishika amejishika kwa tabu sana. Yaani si kazi rahisi yeye kuchomoka pale. Uzuri ni kwamba akalipata lile boksi. Maana yule mzee alifia pale pale. Sasa boksi nalo mahali alipolishika na ni zito, alafu kajishika na mkono mmoja, anachomoka vipi pale, atajiwezaje kujiokoa? Tayari ilikuwa yuko katika mazingira magumu sana. Ikatolewa amri ya uwawe. Uzuri Shi Lang alikuwa hayuko mbali na alishaona boksi aliko mbali. Kwa hiyo wakati binti kaliachia boksi, Shi Lang alijaribu kuliokota akashindwa. Wakati boksi linaenda chini na wenyewe wakaamua kwenda nalo chini. Binti anaomba msaada, Feng Siniang anamuomba Shi Lang amsaidie amdake, kwa maana yake alishateleza kule juu.
哎呀，能接住你就不错了。
Wewe unaona kama mimi nimekudaka hivyo, nadhani ni rahisi. Wakashuka polepole, sasa askari wanawasubiria kwa hamu kinoma. Shafika pale. Haya, wakamateni hao. Haya, ikawa basi kazi ni kazi kweli. Askari nao wana usongo, wanataka kumuonesha madam kwamba kazi wanaiweza. Wamelinda nje, sasa jamaa wamefika mpaka ndani. Ujue kwamba kuna watu hata uweke fence ya umeme na CCTV wanazama.
十一郎，
Yani vile vile na CCTV watu wanaingia mpaka benki wanafanya wanachofanya. Madam mwenyewe akaja.
Sasa kumbe huyu Feng Siniang alikuwa anajua ili tukio litakuwa hivi. Kwa hiyo alitaka kuwathibitishia walinzi na baadhi ya watu waliokuwa wanamwamini huyu madam ili ijulikane kwamba si kweli kwamba yeye ndo ameuibaga huo upanga ambao unaitwa Deer Cave ama Gwalu Sword.
盟主，把你们大张
Jamani, kama ambavyo mnaona wote mko hapa, mmeweza kushuhudia.
他找
Kuna mtu alikuwa anapewa kesi hapa wakati haimuhusu. Si alisema huyu mama kwamba huu upanga umeibiwa?
都当猴耍，
Angalia jinsi mlivyochezewa akili zenu kama matumbili.
被人当猴耍，哼！
Yaani amewachezea akili na nyie mkamwamini. Ni aibu kwa kweli.
换作是我，长退
Kama sio mimi kuthibitisha huyu kahaba jinsi ambavyo ameweza kuwachezea akili zenu.
啊，嗯。
Hebu niwaulize sasa, hapo anaongea Feng Sini, I mean Shilan. Niwaulize, mnajisikiaje kudanganya? Madam wa Kamainde akaona ananizoea, akatoa upanga aanza kupambana nao. Na huyu madam ni mbaya sana. Basi pale unaambiwa zikapigwa panga kweli kweli. Yaani kila mtu anaangalia hajui kama hao watatoka salama. Maana yake unapopigana na huyu madam, huyu madam ni mbaya sana. Haya, wa kwanza Feng Sini vikamshinda. Haya, upanga sasa unaambiwa jamaa kaung'ang'ania bado anao Shilan. Sasa mapigo aliyopigwa na huyo madam. Bana, angalia. Yaani mpaka mask ile ikatoka mbali. Upanga kule. Yote hii ni kwa sababu madam hampendi huyu jamaa. Huyu ndo mtu ambaye anamchukulia mwanae.
死不了的。
Wakati mtu mwingine ametoa mahari, sasa hampendi kweli kweli.
哎呀，大胆！
Hivi nyinyi wezi mnajikutaga mnajiamini sana.
盟主说了没有，就是没有。
Lakini jamani, kuna haja gani ya kuwapiga hawa watu? Mbona tumeona kiongozi wetu ndo ametuongopea? Aliyekuwa anaongea hivyo ni mropokaji Zubaishu.
程璧，
Wewe Chengbi,
把盒子拿，
hebu niletee hilo box. Chengbi ndio huyo Prince Liang. Sasa katumwa alete box lile la upanga. Na Chengbi ni mtu wa kusikiliza tu, hanaga mbwembwe. Yeye ukimwambia kitu anasikiliza, kama ameelewa anakuambia sawa, hata uliza hata bisha. Akapeleka box ili hapa madam. Fika pale madam anajiuliza anaanzia wapi. Haya, akatafakari pale, kakaa kimya, akasema fungua box. Basi kijana baada ya kupewa ruhusa akalifungua box. Upanga haupo. Hadi madam mwenyewe akashtuka. Hata na wezi na wenyewe akashtuka. Sasa upanga haupo umeenda wapi?
把刀还我！
Rudisheni upanga wangu. Jamani, kwani ina maana humo ndani hamna upanga? Wewe naye unaniangalia nini sasa? Huyu anakasirikaga Sister Feng.
样子吗？
Unatuchukuliaje kwani upanga nani ameuchukua upanga wako? Huyu mama ni mchawi nyie.
啊！
Alafu anawachezea wote akili na nyie mnamwangalia tu.
藏在你的
Hivi tutajuaje kama umewekaga upanga kwenye mto wako unalala nao usiku? Madam akaona huyu binti ananizoea. Sasa ndo kakasirika kabisa kuona upanga haupo. Panga zikaanza kupigwa upya. Kitu alipigwa hapo huyo kijana Shilan. Bana, sio mapigo ya kawaida. Na binti naye alipigwa vibaya kiasi kwamba ni rahisi kupata majeraha ya ndani. Sasa angalia jinsi ambavyo mama anapigana. Kwanza na kushambulia kupi gepo. Yaani zinapigwa panga upewe gepo ya kupumzika. Alafu wakati unajiangalia hivi, anatoa zile golden needle. Alafu zinasukumiwa ndani. Kijana kazi yake ndio imeisha. Na ukishapigwa hayo mapigo, basi yeye anaamuaga, anataka kumalizia, anaweza akaja hivyo kwa staili hiyo au akakuacha. Sasa wakati anataka kumalizia mwanae, Bijuna akatokea. Akaenda akamkingia kifua kijana wake, mpenzi wake, mtu anayempenda Shilan.
的江湖，
Si nilishasema jamani?
他是我的救命，
Hebu mwache basi huyu, mwamsamee sasa. Niko chini ya miguu yako, usimuue. Hebu potea hapo.
我要。
Kwani ni kitu gani ambacho unajaribu kumlinda nacho? Bijuna anajaribu kuongea na mama yake, mama yake amsikilize. Sasa kijana anamhurumia, anamwambia Bijun. Anatamani Bijun aachane na hicho kitu. Bijun bwana, kumbe na yeye ana jini lake. Si akalipandisha. Lile jini likipanda, huyo binti anakuwa anapaa kama ndege. Kwanza lidaka upanga wa mama yake, afu akaanza kumzungusha mama yake kwa staili ya ajabu. Kuna pigo alimpiga, alafu akapaa. Angalia sasa staili yake anayopaa yeye huwa anarudi nyuma. Akaenda akakaa pale ambapo ile sanamu ndo miguu yake ile. Lakini ghafla akabadilika. Yaani nywele zake zikawa hazikai tena vile zinavyolala kwenda kwenye mabega. Zikawa zinainuka kwenda juu, afu ananguruma kama simba.
姑娘，
Kwa hiyo huyu binti ana jini. Si unajua kuna wale ambao ukimchokoza akilipandisha jini lake Ama agarigare apige makelele, aongee vitu vya ajabu, au pengine kuna muda mtu mwingine akiwa na jini lake ndio ugomvi sasa. Huyu sasa ana pepo la majini yale, yaani pepo la majini, pepo la ugomvi. Pepo la vita ile. Sasa likishampanda hilo, macho yanakuwa mekundu. Alafu yeye mwenyewe anakuwa haongei, anakoroma tu. Basi kila mtu yuko hapo haelewi. Yaani kwanza hawaamini. Mama yake anaita Bichun. Yaani kama ni wewe kweli. Sasa akashuka hapo chini. Angalia macho. Kabadilika, macho yamekuwa mekundu kabisa. Yaani ni design ya kama kuna kitu limemvaa hivi. Kwa hiyo anakuwa ana nguvu ambazo sio za kawaida. Tutakutana kwenye episode inayofuata ya 17, sio? Ya burudani inaendelea. Tutaona nini kitafuata baada ya kushuka huko sasa. Atafanya maafa gani?